Kwa jina Diana Aketch jijini Nairobi anatumia ujuzi wake wa kutengeneza nywele ili kuwasaidia wanawake wanaopoteza nywele hususan wakati wa kupokea matibabu ya kemo. Hadi sasa wanawake 2000 wamesaidika kutokana na kazi hii anayoifanya Diana. Wizara ya Afya nchini inasema kwamba ugonjwa wa kansa ni unachukua nafasi ya tatu katika magonjwa yanayosababisha vifo nchini. Katika hali hii, Diana amepiga hatua kubwa katika kudhibiti unyanyapaa miongoni mwa wanawake. Annie Macharia alituandalia taarifa hiyo ambayo imetiwa sauti na Sami Adika.
Mwenye umri wa miaka 42 anaendesha biashara ya nywele ambayo si biashara ya kawaida. Aketch anawaundia wagonjwa wa saratani nywele za kuvalia, biashara alianzisha miaka 7 iliyopita. Biashara yake inawalenga wagonjwa wa saratani ya matiti ambao mara mingi hupoteza nywele baada ya matibabu ya chemotherapy.
Iko nice.
Nywele hizo huundwa kulingana na mapendeleo ya waathiriwa, msukumo ambao alipata baada ya kupoteza rafiki yake kwa ugonjwa wa saratani.
So when she lost her hair and her breast, I could see how it really affected her psychologically, self-esteem issues, and yeah, she was quite sad. And I remember for some time, I didn't see her because she really didn't want to associate so much with people. But there's a time she just reached out to me and told me that she needs to go back to work now and she needs to look presentable, if I could custom make for her a wig. So I told her, okay, fine, just come. And that's the day I decided to surprise her. That was the first time I custom made a wig for her, a beautiful human hair wig. And she was like, oh my gosh. She was like, Dee, so how much is this going to cost? I told her, I'm not going to charge you anything because you're already spending so much on your medication. The least I can do is just buy you this wig. And she was so happy. And she told me, Diana, what you've done to me today, I need you to bless somebody else. Somebody ever comes to you who doesn't have money and they would love you to give them a wig. Please, for my sake, I would love you to bless somebody with a wig. And please take my photos before and after, and please share them on social media. Let people know what you've done. And that was the beginning. I got so many calls after I shared. It went completely viral. It had over 100 shares. Guys were like, what? So she told me, Dee, please, this is what my request to you. Just bless somebody else. So when I did that, I started getting calls from people. They're like, Dee, my daughter is only 15. She's lost her hair to cancer. Can you please just bless her with a wig, sina pesa? So I was like, okay, just come. Well, one thing led to another. Then it came to 100 requests, to 200 requests. Now we are talking to have, it's been crazy, but I thank God. Every time I give a smile to someone, that's all that matters to me.
Diana Aketch anabadilisha maisha ya wagonjwa wa saratani kupitia nywele zake. Aketch anajipanga kumuundia Coleta Mwende nywele, mwathiriwa wa saratani ya matiti. Mwende, mama ya watoto watatu mwenye umri wa miaka 43, alipatikana na ugonjwa wa saratani mwaka mmoja uliopita. Matibabu anayopata Mwende ina uwezo wa kuokoa maisha yake, lakini kupoteza nywele kunamfanya ajihisi mnyonge. Diana Aketch kwa utaratibu anamvisha Mwende nywele aliyomuundia baada ya kumpodoa, na kwa furaha Mwende anatabasamu na kujawa na utulivu ambao kwa muda sasa hajaupata.
Open. This is a very, very beautiful surprise, man. Okay, I'll count 1, 2, 3. Then you're going to open the count of 3. 1, 2, 3. Open.
Wow! Yeah, I'm very happy. I look different, like my sister.
You look like your sister.
I look like my daughter.
You look like your daughter.
Yeah, I'm happy.
Like it?
Thank you. I like it.
The color, everything.
Everything is fine.
Hmm? Okay, you look so different. Yeah?
Yeah. You know my choice, eh?
Wow. I know now.
God bless you and bless the work of your hands.
Amen.
Kutie nguvu kabisa.
Amen.
Aketch anachana nywele aliyounda ambayo inagharimu takriban shilingi 25,000 zinazolipwa mara mingi na msaada wa hospitali na makampuni tofauti. Kwake nywele hizo ni sehemu ya juhudi zake za kusaidia jamii.
Whenever you give them that wig and someone says, Dee, God bless you from the bottom of my heart. May God bless your business. May God bless your health, your family. To me, that is enough. It is enough. Because you have to leave a legacy in this world.
What are you going to leave behind? Okay, you slayed, you had them. What you need to change somebody's life. You need to give somebody a smile every day, at least in your life. When you walk in town, patia mtu, just give somebody, even if it's a fiber. Just that genuine smile, to me, is everything.
Maisha ya waathiriwa wa saratani mara mingi huonekana kuwa ndefu na chungu. Nywele zake Aketch zina uwezo wa kupunguza uchungu huo na kuwa kama kumbukumbu kuwa hawako peke yao.
Very, very beautiful surprise, man.
Sammy Adika, LookUp TV, Nairobi.